A section of leaders has urged youth at the Kenya's coastal region to reject criminal activities and instead be champions of peace and unity within their communities. Cabinet Secretaries Hassan Joho and Salim Mvurya, who spoke separately during Eid Ul-Fitr in Mombasa and Kwale counties, expressed concern over the rising of juvenile gangs that have been terrorizing locals.
Mining, Blue Economy and Maritime Affairs Cabinet Secretary Hassan Joho and his sports counterpart Salim Mvurya were in Mombasa and Kwale counties respectively to mark the Eid Ul-Fitr celebrations. The duo separately urged young people to steer clear of criminal gangs and instead focus on protecting the region's economy.
Kila mtu ajikimu kimaisha kwamba whatever you do today, na alafu unaweza kuwa, mimi husemaga ni kama vile internet haisahau, hata maisha haisahau.
Waweze kuwa na nasaha nzuri kuwashauri vijana ili vijana waweze kukua katika hali ya amani na wasiwe na mambo ya uhalifu. Kwa hivyo ni swala ambalo litahitaji ushirikiano wa sisi sote na serikali inafanya jukumu lake. Kwa hivyo kila mmoja wetu aweze kuchukua jukumu kuhakikisha tunawalea vijana katika mazingira ya amani.
Joho further encouraged the Muslim community to remember those in need, with Mvurya calling on Kenyans to support government efforts in rebuilding a lost glory.
For far too long, the politics of our country has been first past the post. If you pass the post, it's done. The rest that remain behind have no say, have no meaning, have no contribution in whatever way in their own government. So therefore, there has now been a shift, a paradigm shift, and all of us should embrace it.
Tuendelee kuwajali wale ambao hawajiwezi katika jamii, na pia nataka kuhimiza ujumbe wa amani, ujumbe wa kuhakikisha tumeweka kaunti yetu, tumeweka nchi yetu kuwa na amani.
In Busia, hundreds of Muslim faithful gathered at the Busia Polytechnic grounds for prayers, marking the end of Ramadan. Ramadan Musa, the chair of the Supkem Busia chapter, praised the county government for allocating land for a Muslim cemetery, a significant gesture for the community.
Hili jambo miaka 10 tumepigana, tumegombana, tumeteta, lakini ilikuwa inaingia katika masikio ambayo yalikuwa hayasikii.
Mchuma Udim, The Lunchtime News.